Mrengo wa Azimio umewasilisha stakabadhi zao za mwisho katika mahakama ya juu.
Azimio pia imewasilisha ombi la kutaka kesi iliyowasilishwa na Moses Kuria kutupiliwa mbali.
Na Mzuia Walter yuko katika mahakama hiyo na anatuarifu zaidi kuhusiana na kesi hiyo.
Naam, ni kwamba tume ama mrengo wa Azimio umeweza kuwasilisha tetesi zao katika kesi ambayo iliweza kuwasilisha siku ya Jumatatu, na leo ndio ilikuwa siku yao ya mwisho kuweza kuwasilisha tetesi zao. Vile vile tumeweza kuona kwamba wameweza kuwasilisha kesi nyingine wakitaka ombi la ile kesi ambayo iliweza kuwasilishwa na aliyekuwa mbunge Moses Kuria kutaka kutupiliwa mbali. Na kama unavyoona tu nyuma yangu ni baadhi ya mawakili wa mrengo wa Azimio ambao wameweza kuangalia pamoja na maafisa wa idara ya mahakama kuweza kuangalia ikiwa yale makaratasi ama zile faili ambazo wameweza kuwasilisha ziko sawa, na kama unavyoona kuna zile tetesi ambazo wameweza kuandikisha kama hii hapa, pengine mpiga picha aone, ni ile ya Moses Kuria ambao wameweza kuwasilisha ombi ili kesi hiyo iweze kutupiliwa mbali. Vile vile zimeweza tayari kuwekwa stamp ili kuonyesha kwamba mahakama ya juu imeweza kupokea. Kwa hivyo kabla ya kuweza kuwasilisha ni lazima ziwekwe muhuri ili kuonyesha kwamba mahakama ya juu imeweza kupokea kesi hii. Na pengine tu niongee na wakili mmoja ambaye anawakilisha mrengo huo wa Azimio, Bwana Fred, aweze tu kutuelezea kwa kifupi ni makaratasi yepi ambayo wameweza kuwasilisha na ikiwa ni kesi zote ambazo zimeweza kuwasilishwa siku ya Jumatatu, ikiwa wameweza kuwasilisha tetesi zao za mwisho. Bwana Fred, pengine tu tuelezee kwa kifupi tetesi ambazo umeweza kuwasilisha. Je, ni za kesi zote ambazo ziliweza kuwasilishwa siku ya Jumatatu, ikilinganishwa kwamba kulikuwa na kesi moja ya Okiya Omtatah, mwanamuziki Reuben Kigame pia aliweza kuwasilisha ile ya Khelif. Ikiwa tu mmeweza kuwasilisha tetesi zote leo ama ni moja kwa moja mnaweza kuwasilisha katika mahakama ya juu?
Asante sana Madam Zuya. Mimi naitwa Fredrick Orego, mimi ni mmoja wa wakili kwa mrengo wa Azimio. Leo tulipata stakabadhi kutoka mahakama. Kama mnakumbuka, tulikuwa hapa on Monday wakati tulileta hapa kesi yetu. Sasa leo tumeleta kitu inaitwa submissions, ambayo ni tumechukua zile makaratasi zote tuleta kwa lori moja, tumeziandika kwa pages 30, a summary ya kesi yetu. Sasa tumeleta yetu leo, alafu tumefanya response kwa ile kesi ilifailiwa na Kigame na Youth Advocacy pamoja na ya ile ya Moses Kuria.
Na pengine tu tuelezee ni kesi gani ambayo mnapinga, maanake katika hizo responses ama majibu yenu lazima kuwe na kesi ambayo mnapinga. Je, mnakubaliana na kesi zote ambazo zimeweza kuwasilishwa siku ya Jumatatu ama kuna kesi nyingine ambayo mnapinga?
Hasa tunakubaliana na kesi kama zote isipokuwa chenye zilifailiwa na Moses Kuria. Hiyo ndio tunapinga na tumefile objection kwa hiyo kesi. Ndio saizi tunazipanga tuende tuwapatie huko nje wakuwe nazo, wajue tutapinga hiyo kesi ya Moses Kuria. Hizo zingine ya Okiya Omtatah, ya Kigame bado tunaangalia, bado tujapata makaratasi zote, lakini hizo zingine za Youth Advocacy na Okiya Omtatah hatujapinga.
Na pengine je, baada ya kuwasilisha hapa tetesi zenu tayari mshaweza kuwapatia makaratasi ama tetesi zenu mshaweza kuwapatia?
Tumeshawapatia kila mtu, sasa ndio tunaenda kuwapatia zile za Monday tumepatiana. Sasa tunaenda kupatiana hizo tumefile leo asubuhi, na tunaambiwa kesho kila mtu lazima afile, Deputy President, IEBC na watu wote kwa hii kesi, kwa sababu on Monday tutakuja hapa kufanya ile kitu inaitwa pre-trial, alafu on Tuesday tutaendelea na hearing.
Naam. Asante sana. Huyo ni Bwana Fred ambao ni mmoja wa mawakili ambao wanaweza kutetea kesi hii ambayo waliweza kuwasilisha siku ya Jumatatu. Na vile vile tumeweza kuarifiwa kwamba kuna uwezekano kwamba rais mteule kupitia William Ruto kupitia mawakili wake wataweza kuwasilisha tetesi zao leo, lakini sio lazima pande ambao wameweza kutajwa, kwani itakumbukwa kwamba katika kesi ile iliweza kuwasilishwa na mrengo wa Azimio pamoja na kina Reuben Kigame wameweza kuwataja tume ya IEBC, Makamishna wote wa IEBC wameweza kuwasilishwa ama kutajwa katika kesi hiyo. Kwa hiyo wana mpaka kesho kisheria ama zile sheria ambazo zimeweza kuwekwa na mahakama ya juu kuweza kuwasilisha majibu yao. Kwa hivyo kufikia sasa tumeweza kuarifiwa tu ni tetesi za mwisho ambazo mrengo wa Azimio wameweza kuwasilisha, na bado tunangoja kuona ikiwa wale walioweza kuwasilisha kesi yao siku ya Jumatatu ikiwa itaweza kuwasilisha tetesi zao. Vile vile ni muhimu kutaja kwamba kuanzia leo hakuna kesi yoyote ambayo inafanyika mahali hapa Milimani, kwani kuna maagizo ambayo yaliweza kutolewa siku ya jana kuambia wale wote ambao wanaweza kushtakiwa waweze kwenda katika mahakama iliyoko pale jijini Nairobi, ukipenda City Court. Hapo ndio vikao vyote vitakuwa vikifanyika mpaka siku ya tarehe 5 mwezi ujao. Kwa hivyo kwa sasa tunangoja tu tetesi za watu wale ambao waliweza kuwasilisha kesi siku ya Jumatatu, tukingoja pia kuona ikiwa upande ule ambao waliweza kutajwa katika kesi hizo zote wataweza kuwasilisha majibu yao leo ama kesho. Kwa hivyo kwa sasa ni ngoja ngoja, lakini tutakuwa hapa tukikuelezea yale ambayo yatakuwa yanajiri mahali hapa na kurudisha studio.
Naam, shukran sana Zuia Walter katika mahakama hapo. Huyu ni mwandishi wetu Zuia Walter, ni mjuzi wa maswala ya mahakamani.
Bila shaka atakuwa anatufahamisha mengi katika kipindi hiki ambao kuna mengi ambayo yanaendelea katika mahakama ya upeo.